CCM oye! Akina mama safi, mnalifua jambo jema kama mnalifua, maana ninajua shida inakuja kwenye matokeo. Hapa mnasema mnalifua, baada ya matokeo mtu anashika kifua au anaanguka kabisa. Naomba msifanye kwamba wewe utakuwa kwenye nafasi fulani, hiyo ipo tu, haizuiliki. Na kama nafasi hiyo.
Kujipanga kuwaomba wapiga kura wanirudishe tena madarakani kwa hii miaka 5, lakini mbali na hivyo nije niyafanye yale ambayo hakuweza kuyamaliza kwa kipindi cha miaka 5. Tulikuwa tuna changamoto hasa kwenye mikopo ya wakina mama pamoja na vikundi.
Okay.
Hiyo tulipambana nayo ili iondoke, lakini ilikwenda kwa lingine.
Kipaumbele chako ni kipi katika endapo akina mama kaamua kukupa hizo kura kuwa diwani viti maalum?
Kipaumbele changu kabisa ni fursa zitakazopatikana halmashauri kuzipigania, lazima ziwafikie wanawake wote wa wilaya ya Mpwapwa, nikimaanisha majimbo yote, majimbo mawili yote.
Namba tano. Tano. Wawa, Pasco Wawa.
Asante.
Okay.
Jina na nini?
Cha kwanza, kipaumbele changu kwa kina mama kitakuwa kwanza, changamoto za kina mama nazijua, lakini pia nimetoka katika maisha hayo ya kina mama nikiwa sio mgombea, lakini pia huwa ni mfuatiliaji sana wa mambo haya kwa haki za kina mama. Ninajua wana 4% kwenye swala la mikopo. Katika changamoto zangu na pitapita, wakati tumeruhusiwa kufanya kampeni, tulipata maoni au malalamiko, lakini pia mimi huwa ni mfuatiliaji sana. Nimefuatilia hizo pesa zipo, lakini kila ninapokwenda nakutana na hayo malalamiko kwamba ile mikopo hawajapata. Kwa nini sijajua? Tujue kwa nini au na kama zilitoka zikafika kwa watu fulani, kwa nini hazikuwafikia?
Kwa majina naitwa Mariamu Ambrose Kawala, ni mgombea wa viti maalum udiwani kutoka tarafa ya Kibago. Na nimeamua kugombea katika viti maalum udiwani kwa sababu najua eneo letu la Mpwapwa na Kibago hususan kuna changamoto nyingi sana ambazo akina mama wanakutana nazo, ambazo nyingi wanashindwa kuzitatua kutokana na kutokuwa na viongozi ambao wako vizuri, viongozi ambao wako makini, ambao wanajua jinsi gani ya kuweza kusimama na kuweza kuwatetea wanawake. Na ndio maana nimethubutu kuja kugombea kwa sababu najua nina uwezo wa kugombea. Endapo akina mama watanipa ridhaa, wakanichagua, nikateuliwa kuwa diwani, na uhakika nitaenda kuwasaidia sana, kwa sababu kwanza nina uwezo, pili nina elimu ya kutosha ambayo ninaweza nikaitumia elimu yangu kusukuma mbele maendeleo ya kina mama.
Kwa jina naitwa Zeli Ngoo, ni diwani ambaye niliyepita, lakini nimetia nia sasa tena. Lengo ambalo nimeomba nafasi hii ni kwamba nimeomba nafasi hii kwa ajili ya kusimamia kwanza ujio wa makao makuu ya nchi. Ninaamini kwamba Mpwapwa itakuwa manispaa na Kibago itakuwa mamlaka ya mji. Ni lazima tutasogeza hiyo agenda. Sasa nataka tuisimamie ili tuweze kuisimamia kwamba jimbo la Kibago tupate halmashauri kuu ya mji. Tukipata halmashauri ya mamlaka ya mji, tutapata madiwani wengine watakaotusaidia sisi kuongeza hata taasisi zozote ambazo tutakuwa na idara mbalimbali zitakazosogeza makao makuu ya jimbo la Kibago. Kilichopita kwa kweli ninavyoona maono tu ya watu, kwanza kwa nafasi walizogombea kwa sasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi watiania, yani wameona mwanga wa kuweza kuomba zile nafasi, lakini ninaamini kwamba kuna mabadiliko makubwa, kwa sababu kwa kipindi hiki sasa, kwanza wagombea ni wengi, wanaamini kwamba sasa na sisi tuliokuwa madarakani tumeomba hizi nafasi kwamba tutakapopambana tuende tukaendeleze jimbo la Kibago na wilaya nzima ya Mpwapwa.
Lakini pia huwa ni mfuatiliaji sana wa mambo haya kwa haki za kina mama. Ninajua wana 4% kwenye swala la mikopo. Katika changamoto zangu na pitapita, wakati tumeruhusiwa kufanya kampeni, tulipata maoni au malalamiko, lakini pia mimi huwa ni mfuatiliaji sana. Nimefuatilia hizo pesa zipo, lakini kila ninapokwenda nakutana na hayo malalamiko kwamba ile mikopo hawajapata. Kwa nini sijajua? Tujue kwa nini au na kama zilitoka zikafika kwa watu fulani, kwa nini hazikuwafikia?